For the business that they do in tea.
Na baadhi ya wachuuzi wa soko la Kawino mtaa wa Nyalenda kwenye kaunti ya Kisumu wanaitaka serikali ya kaunti ya Kisumu kurekebisha soko hilo ambalo kwa sasa limekuwa mahame. Wafanyabiashara hao wakizungumza katika eneo hilo walipojumuika na washikadau wengine katika hafla kuadhimisha siku ya usafi, wanasema kwa sasa wanahangaika kuuza bidhaa zao nje ya jengo hilo huku serikali ikisalia kulifumbia jicho suala hilo. Baadhi ya washikadau wa kuhifadhi mazingira wanasema kwamba soko hilo limekosa huduma muhimu kama vile choo, maji na hata usalama, huku zaidi ya wafanyabiashara 100 wakiathirika.
Watu wa Kanjo wanatembea hapa nje wakicollect hiyo revenue yao, lakini sisi tuko kwa jua huku nje. Haja gani wa collect hiyo pesa na tunapigwa na jua na soko iko hapa?
Kuna challenge mbaya sana, na ukiangalia hii building ni mzuri, wenye wanauza kwa jua, unapata mtu anaweka juala. Saa zingine upepo ikikuja inatoa juala, mvua inampiga, jua inamchapa. Kanjo akikuja anapata uko tu na hasira, hujauza.
Pia is, ukienda pale Nyaori utapata traders wanauza huko, na hiyo ni is a very busy road. Kuna magari zinapita hapo zikienda huko Lagoon. Sasa ni za disaster in waiting. Ndio maana sasa tunataka tuweke focus kwa hii soko, at least traders watolewe huko Nyaori ama huko Kachoka ambayo imekuwa congested, wakuja wauze kwa hii soko.
Baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Rabai kwenye kaunti